Unadhani unaifahamu nguvu ya maneno? Nguvu halisi kabisa ya maneno tunayoyatoa, tunayoyasikia, nguvu ya maneno yote yanayoendelea. Sikiliza nukuu hii hapa. Inasema hivi: Words hold the power to inspire or destroy, to heal or to harm. Choose wisely, for they shape destinies and build worlds. Kwamba maneno yana nguvu ya kuvutia au kuharibu. Kwamba words hold the power to inspire or destroy, to heal or to harm, kuponya au kuumiza, to heal or to harm. Choose wisely, chagua kwa hekima. Kwa nini? Kwa sababu for they shape destinies and build worlds. Kwa kuwa yanaweza kuchora hatima au kuamua hatima au mwisho wa kitu fulani, destinies and build worlds, na kujenga ulimwengu. Yani haya maneno yanajenga. Ndio maana Waswahili wengine wanasema wewe kuwa makini, maneno yanaumba. Ndio hii build worlds, kwamba maneno yanaumba, yanaweza yakatengeneza fikra zikawa realities. Karibu sana. Leo hii nataka tujifunze nguvu ya maneno ili tuwe makini na kile tunachokisema, au tujiepushe pia kusikia baadhi ya vitu, lakini zaidi kwenye kile tunachokisema kuhusu watu wengine au kuhusu kwetu sisi, kwa sababu inaweza ikamaanisha kitu fulani. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu tena siku nyingine tena kwa ajili ya somo lingine zuri sana. Leo hii nataka tuangalie nguvu ya maneno. Maneno kitu ambacho ni maarufu kwa sababu sisi ndio tunatumia. Kama mimi natumia maneno siku zote hapa, si ndio? Ni njia yangu pekee ya kufikisha ujumbe. Mara chache sana nikiandika, lakini mara nyingi natumia maneno. Lakini hata nikiandika ni maneno pia, si ndio? Maneno yameandikwa au yamesemwa ni maneno. Sasa maneno haya yana nguvu sana, na maneno siku zote yana nguvu mbili. Maneno yana nguvu chanya na yana nguvu hasi. Sasa hebu tuanze kuangalia kwanza nguvu chanya ya maneno. Sawa? Tuifahamu vizuri, tuwe familia na hiki kitu. Moja, maneno yanaweza kutuleta karibu. Hii ni nguvu. Hii ni nguvu chanya ya maneno. Sawa? Yanaweza kutuleta karibu. Nikisema karibu, hapa tunaongelea yale maneno, kwa mfano maneno ya upendo, maneno ya shukurani, maneno ya heshima, sawa sawa. Yaani mtu kumuonesha heshima, upendo, shukurani katika maneno. Basi vitu hivi moja kwa moja vinaweza kusaidia sana kuimarisha mahusiano yetu na kutufanya tukawa wanajamii ambao tunaelewana, tunakaa kwa kitu kimoja, tunakubaliana, tukapendana zaidi, tukawa kitu kimoja, si ndio? Nguvu nyingine chanya ya maneno. Fikiria ni nguvu ya maneno inaweza kuunganisha jamii kaka, sawa sawa, kwa sababu ya maneno mazuri, sawa sawa. Kitu kingine, maneno yanaweza kuleta maendeleo yakitumika vizuri. Kwa maana kwamba maneno yanaweza yakahamasisha watu kuchukua hatua fulani ili kuleta mabadiliko fulani katika maisha. Kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakaa kizembe tu, wapo hapo tu, lakini wakaja wakaambiwa maneno fulani ya hamasa, wakahamasika. Kuanzia siku inayofuata wakawa wanaamka asubuhi ni watu wenye kufanya kitu fulani, wenye kufanya kile. Palikuwa pachafu labda maeneo, mazingira, wakawa wanasafisha, wakaanza kuona fursa mbalimbali kufanya hiki, kufanya kile. Matokeo yake vijana wale wakawa na biashara, maisha yakawa mazuri, yale maeneo yakawa na maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuja akapiga maneno mazuri ya hamasa, yakawaingia watu wakaelewa, wakaamua. Kwa hiyo maneno yakitumika vizuri yanaweza kuhamasisha na kuleta mabadiliko kwenye jamii fulani, si ndio? Au kwenye familia fulani. Na tatu, kitu ambacho ni nguvu chanya ya maneno, tunasema maneno yanaweza kuleta haki na usawa ikiwa yatatumika vizuri. Sawa sawa. Haki na usawa inategemea kama ni viongozi wanazungumza vitu gani, wanasema vitu gani. Kama ni viongozi ambao hawaoneshi labda ubaguzi na ni vitu vizuri, wanazungumza vizuri, basi haki na usawa inaweza ikaonekana na ulimwenguni maisha yakastawi, yani upendo ukashamiri, tukawa ni watu ambao tunaishi vizuri. Lakini yote hiyo ni kwa sababu gani? Nguvu chanya ya maneno. Maneno yakitumika vizuri yanaweza kuwa na positive impact, yanaweza kuwa na faida chanya, faida ambazo ziko nyingi sana. Sawa, mimi nimekutajia tatu kwa upande wa nguvu chanya ya maneno. Tunajaribu kufahamu nguvu ya maneno, sawa. Tuame upande wa pili, tuangalie sasa nguvu hasi ya maneno. Ikiwa maneno yatatumika vizuri, tumeona uzuri wake. Itakuwaje ikiwa maneno yakitumika vibaya? Yale yale maneno ni kama kisu tu kikiwa jikoni. Utakitumia vizuri, utatengeneza chakula, au ukikitumia vibaya unaweza kumdhuru au kuondoa uhai wa mtu, si ndio? Kisu kile kile. Sasa maneno, nguvu hasi ya maneno. Moja, maneno yanaweza kuharibu kabisa au kuvunja mahusiano. Kuna maneno ya chuki, nafikiri unafahamu, maneno ya dharau, maneno ya kama ya uonevu.
Yaani yapo maneno mengi sana yanaweza yakatupwa. Hayo mambo yataleta chuki fulani na yanavunja mahusiano. Sawa sawa? Kila mtu akakaa na upande wake. Na hapa moja kwa moja tunasema kwamba kwa kitakachotokea hapa ni yale majeraha ya kihisia. Yaani maneno yanaweza kuumiza hisia za watu. Yakiumiza hisia za watu, yanavunja au yanaharibu uhusiano mzuri uliokuwepo. Hapo ikiwa maneno yatatumika vibaya, na tunasema hii ni nguvu hasi ya maneno. Kitu kingine ambacho ni nguvu hasi ya maneno, ukiachana na hayo ambayo tumesema ni majeraha ya kihisia, pia maneno yanaweza kusababisha majeraha ya kisaikolojia. Na hii ni kubwa zaidi, na hii inaweza ikakaa muda mrefu zaidi. Majeraha ya kisaikolojia yale ambayo yanaweza yakakaa na mtu kichwani kwake muda mrefu zaidi. Kwa mfano ni maneno ya unyanyasaji na ubaguzi. Kwamba mtu anafika sehemu anaanza anawabagua watu fulani, anaongea maneno fulani kuhusu watu fulani, labda kuhusu mionekano yao, labda au kuhusu familia zao au nini. Sasa wengine labda ni wadogo, bado akili zao hazijakomaa, yale maneno yanaingia na yanakaa. Wanaishi miaka yote wakiamini hivyo katika hicho walichosema. Yanakuwa ni maumivu makubwa sana kwenye maisha yao. Wanakuwa watu very sensitive, watu wenye hasira. Mtu akigusa tu lile eneo wanapigana, au wanaweza wakamuumiza mtu vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kilichosemwa miaka mingi sana, labda na mjomba fulani au na mtu fulani aliwahi kusema, au jirani fulani au yoyote yule. Nguvu hasi ya maneno, kuna hatari, sawa. Kitu kingine ambayo inaweza kuwa ni nguvu hasi ya maneno, kwamba maneno yanaweza kufanya nini? Maneno yanaweza yakasababisha mgawanyiko wa jamii au familia. Yaani mgawanyiko wa jamii, hasa hasa hapa maneno yanaweza yakazaa chuki. Kuna ile moja nikwambia kwamba yanaweza yakaharibu mahusiano. Hiyo ni kwenye mahusiano katika fungu dogo, lakini katika nafasi kubwa zaidi yanaweza yakagawanya jamii nzima. Yani kwamba kama sisi wa Tanzania tuko vizuri, kuna mtu akisambaza maneno ya ovyo, wa Tanzania tunagawanyika, tunakuwa makundi makundi ambao wenyewe tunaanza kupigana kwa wenyewe kwa wenyewe. Kwa maneno unaweza kuona kwamba katika kugawanyisha au kugawanya jamii moja kwa moja inafanya kukosekana kwa amani iliyokuwepo. Kwa amani ikishapotea, hakutakuwa kuna biashara zitafanyika vizuri, hakutakuwa kuna ule ujamaa mzuri uliokuwepo, kutakuwa kuna mambo ya ovyo sana sana sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika haya maneno yetu. Leo naamini tumejifunza kwenye nguvu ya maneno, tumeweza kuiona nguvu ya maneno kwa uchache wake tu. Sawa sawa. Kuna somo ambalo nilishaleta hapa mwanzo linasema kwamba namna gani unaweza ukaamua wewe kuyatumia maneno vizuri, especially wewe kuwa unajitamkia maneno ili uweze kupata faida nzuri kutoka kwenye nguvu chanya ya maneno. Click hapa hivi uweze kuiona video hiyo, lakini itakuwa katika box hapo mwishoni wakati video hii inaishia. Unaweza ukaclick tu hapo ukaitazama pia hiyo video ukaendelea kujifunza vitu vizuri zaidi. Lakini lipo somo lingine tena litakuja kuhusiana na nguvu ya maneno na nini unatakiwa kufanya. Kuna kitu kingine tena nimekuandalia. Success Path Network H1 Teach 1. Nasubiri nisome kwenye comment section nini umejifunza leo hii. Nasubiri sana nisome. Till next time, bye bye.